Na wengine waliupokea lakini hawaufanyie kazi. Wanasema tuko Wakristo wa kuingia na kutoka. Mkristo wa kuingia na kutoka hana faida. Kila Mkristo ana mbegu ya Kristo ya kutangaza Injili kwa maneno, kwa matendo, kwa mwenendo, kwa tabia, kwa hali yoyote ile. Presence yako tu, wa ulimwengu watambue ya kwamba wewe ni Mkristo. Jinsi unavyoishi tu wajue kama wewe ni Mkristo. Kwa maneno yako wajue ya kwamba wewe ni Mkristo. Huyu alihukumiwa kufatana na maneno yake, akaanza kulaumu, nilijua. Ulijuaje? Kwa nini ulikamata? Ulijuaje kama mimi niko mtu mubaya na ulikamata pesa yangu? Sababu gani haukuifanyia kazi? Wokovu haiko kitu ya kucheza nayo. Ukiamini Yesu Kristo, uamini ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tumika kazi za Mungu kama vile Mungu anavyokupatia nguvu. Ukiamuka, ukishinda, ukilala, kila mahali ni kutumika kazi ya Mungu, sababu jicho la Mungu linatazama kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata ndani ya nyumba Mungu anatazama mume na mke jinsi alivyowaweka. Ni kanisa la Mungu. Maneno ya mke, maneno ya mume, jinsi munaishi ndani ya nyumba na watoto, maneno ambayo unatamka. Je, unawakilisha Yesu kwa majirani yako? Je, unawakilisha Yesu kwa mataifa? Je, unawakilisha Yesu? Kuchuruza neno la Mungu sio kwamba uende unasema, hata kwa tabia zako tu watu watatambua ya kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisani, katika kikundi mbalimbali kanisani, iwe ndani ya kwaya, wengine watajua huyu ni Mkristo. Iwe katika baraza ya wazee wa pasteri, wanajua huyu ni Mkristo. Huyu alihukumiwa kufatana na maneno yake. Iwe kazini, mahali tunaenda kutumika, wajue kwamba wewe ni Mkristo. Iwe sokoni, mahali unashinda huko unachuruza, watu wajue ya kwamba wewe uko tofauti yao, wamuone Yesu ndani yako. Yesu ni Bwana, ni mfalme wetu, na siku moja atarudi na kila mtu atadaiwa. Ulitumika namna gani ndani ya nyumba yako? Ulitumika namna gani? Wewe mtoto ndani ya nyumba yako, ndani ya nyumba ya wazazi wako uliishi namna gani na wazazi wako? Lakini leo watu wanazembea, hatujui ya kwamba tuna yule ambaye anatutawala. Amekwisha kuleta wokovu, damu yake imekwisha kumwagika, amekwisha kutununua, na sasa ni deni kwetu kuitangaza Injili. Na kama hatutatangaza Injili kwa njia yoyote ile, ile siku tutadawiwa. Na huyu mwenzetu akamwambia, umehukumiwa sababu ya maneno yako. Na mbele za Mungu hakuna masababu. Hautasema mwanamke ndio alitumaka, hautasema mwanaume ndio alituma, hautasema mtoto ndio alituma, hautasema jirani, hautasema pasteri wangu, hautasema huyu Mkristo alikuwa hivi. Hapana, hakuna masababu. Huyu alifukuzwa, akafungwa, na kile alichokuwa nacho, ile moja aliyopewa, wakamupa yule aliyekuwa na ya zaidi. Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Hapana kulalisha kipaji chako, kitumikishe kwa kazi ya Mungu. Kama wewe ni mwimbaji, imba kwa utukufu wa Mungu. Kama wewe unaombea watu, ombea watu kwa utukufu wa Mungu. Kama wewe unahubiri, hubiri watu injili ya kuambia ya kwamba siku moja tutakwenda mbingu. Kama tuko Wakristo leo, dunia inatuchukia na haitatupenda kamwe. Kama ilimchukia Bwana wetu, sisi na sisi tusitarajie kupata kitu katika dunia ya kwamba tutaheshimika duniani. Kwanza tutadharaulika, watasema wale wakaimbaimba, wale wakusema sema, lakini pamoja na hiyo tuwaonyeshe nuru ya Yesu Kristo, sababu Yesu alikuja ili tuwe na uzima wa milele. Na ule uzima wa milele ni kutii neno la Mungu, na kuenenda kama ilivyo mapenzi ya Mungu, ili siku moja tupate kuurithi uzima wa milele. Mwimbaji aliimba ya kwamba katika safari ya kwenda mbinguni kuna makundi mawili ya watu. Kuna wale ambao wako katika safari ya kwenda mbingu tayari wamejitayarisha, na wengine ni wasindikizaji. Je, unajitayarisha kwa safari ya kwenda mbinguni au uko msindikizaji? Wa kusindikiza bibi harusi haingi yake mchumba cha bwana harusi. Bibi harusi na bwana harusi tu ndio wanaingiaka mchumba, wasindikizaji wote wanarudia. Sasa bibi harusi atakaponyakuliwa, wale ambao walikuwa wanasindikiza wengine kanisani watabaki hapa chini ya jua. Lakini mimi na wewe tusiwe wasindikizaji, tuwe miongoni mwa bibi harusi. Neno hili ndogo libaki kwako na kwangu. Amina.
Amen.
Amena.
Barikiwe kabisa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.